Wakati watu wawili waliopendana wakifunga ndoa, muda wanapokula kiapo, ni kawaida kusikia kuwa wakihaidiana kuwa pamoja kwenye shida na raha mpaka kifo kiwatenganishe. Kauli hizi hutamkwa na wawili hao wakiwa na furaha tele na hamu ya kuanza maisha pamoja. Lakini pia tumejionea kuwa watu wale wale walioahidiana kuwa pamoja kwenye shida na raha, inapotokea shida fulani wanaingia katika ugomvi mkubwa ambapo wengine hupelekea kukimbiana au kuachana kabisa. Kisa hiki cha leo kitakufikirisha sana kuhusu mke ambaye aliamua kufanya jambo baya kwa nia njema na mwisho wa siku mumewe akajua na kuchukua maamuzi mazito. Lakini kabla ya yote, tafadhali ningependa ujiunge na chaneli hii ya Bongo Fasta kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Baada tu ya kupata kazi nzuri, Benjamin Davis aliamua kumwoa Angel ambaye alikuwa ni mpenzi wake tangu akiwa anasoma. Alimpenda sana tangu zamani, hivyo alijiapiza kuwa pindi tu atakapopata kazi nzuri itakayomwezesha kumhudumia mwanamke huyo na familia, basi hatachelewa kufunga naye ndoa, na ndivyo ilivyokuwa. Na sasa wawili hao wakawa mume na mke. Maisha yao yalijawa na upendo na furaha. Walikuwa na mipango mingi sana kuhusu maisha yao. Benjamin hakuwa na makuu, ni aina ya vijana waliolelewa katika misingi ya dini, vivyo hivyo kwa Angel. Hivyo hata walipokuwa wanapishana, walikuwa wakimaliza mambo yao kwa amani na maisha yanaendelea. Benjamin alikuwa mchapakazi sana, na wawili hao waliamua kuwa waanze kufanya mipango ya kujenga nyumba yao mara moja. Japokuwa hawakutaka kuanza kujenga jumba kubwa, waliamua kuwa na nyumba ya kawaida ndogo itakayowatosha ili mradi waishi kwao. Hivyo mwaka mmoja baada ya ndoa, Benjamin na Angel walianza kujenga nyumba yao ya vyumba viwili iliyokuwa pembeni kidogo ya mji. Kutokana na kwamba Angel hakuwa na kazi, mara nyingi alikuwa akisimamia ujenzi ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Na baada ya miaka 3, Angel na Benjamin walihamia katika nyumba yao. Ilikuwa ni furaha kubwa sana, kwani ni moja ya hatua kubwa sana kwa wanandoa. Baada ya wanandoa hao kufanikiwa kujenga nyumba yao, walikubaliana sasa ni wakati mzuri wa Angel kupata biashara ya kufanya, kwani wakati wote huo hakuwa na kazi yoyote na elimu yake ilikuwa ndogo kumpa kazi za ofisini kama ilivyo kwa Benjamin. Lilikuwa ni wazo zuri, lakini kutokana na kuwa walikuwa wametoka kumaliza ujenzi, hawakuwa na kiasi chochote cha pesa cha kuweza kufungua biashara nzuri. Walijaribu kutafuta hapa na pale, lakini haikuwezekana. Ndipo wakafikia uamuzi wa kwenda benki wakachukua mkopo ili waanze biashara. Dhamana pekee iliyokuwa rahisi ni nyumba yao, hivyo moja kwa moja wakaenda kuchukua mkopo, na baada ya muda pesa ilikuwa tayari kwenye akaunti ya Benjamin. Tayari walikuwa wameshakubaliana wafanye biashara ya mbao, na hii ni kutokana na kuwa Angel alishawahi kufanya kazi ya kuuza mbao kwa bosi wake kabla ya kuolewa na Benjamin, hivyo alikuwa na uzoefu fulani katika biashara hiyo. Hivyo mara moja Angel akaanza kufanya mawasiliano na watu waliokuwa anafanya nao kazi kipindi cha nyuma, na baada ya muda akasafiri kuelekea mkoani Njombe kwa ajili ya kununua mzigo wake wa kwanza. Angel alikuwa anajua nini anakifanya, hivyo haikumsumbua sana. Baada ya kufanya biashara kwa miezi kadhaa, mtaji wake ulikuwa umekuwa na walikuwa wanaendelea kulipa deni lao la benki kama walivyopangiwa. Siku moja Angel alipata simu ya mtu aliyedai kuwa ni mfanyabiashara wa mbao kutoka nchini Kenya na yupo Dar es Salaam, anahitaji mtu atakayempelekea mbao za kutosha ili azipeleke Kenya. Angel aliona hii ni fursa kubwa, hivyo akatumia kiwango chote cha pesa alichokuwa nacho kuhakikisha anaandaa mzigo mzuri wa mbao. Baada ya siku kadhaa, alikuwa njiani akileta mzigo Dar. Kweli alikutana na mtu aliyekuwa wakiwasiliana naye na wakawa wakipiga hesabu kwa pamoja, huku mzigo ukihamishiwa katika gari husika ambayo inatakiwa kwenda Kenya. Baada ya kuhamisha, waliahidiana waende benki wakalipane, lakini walipoingia benki, Angel hakumbuki ni kwa namna gani mtu huyu alimtoroka. Aliporudi walipokuwa anapakia mzigo hakuona mtu. Alijaribu kuuliza akaambiwa kuwa gari zimekwishaondoka. Alijaribu kuhangaika sana kufuatilia barabara mbalimbali japo aone kama atakutana na gari hizo, lakini hakufanikiwa. Ndipo alipojua kuwa ametapeliwa. Angel alilia kama mtoto, akampigia simu mumewe na kumweleza. Walijaribu kufuatilia sana, lakini hawakupata ufumbuzi wowote. Hali ilianza kuwa ngumu, kwani deni la benki lilikuwa linatakiwa kulipwa.
Hivyo Benjamin ndiye akawa analipa deni hilo, huku familia pia ikimwangalia. Mshahara wake ukawa hautoshi. Hii ilimpa mawazo sana. Ikafika kipindi hata ufanisi wake wa kazi ukashuka. Alikuwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana, kwani alikuwa na mzigo mkubwa sana mabegani mwake. Ilifika muda akaanza kufanya kazi vibaya, na uongozi wa kazini kwake hawakuwa na namna zaidi ya kumsimamisha kazi. Ilikuwa ni kama kuweka chumvi kwenye kidonda, kwani Benjamin alikuwa anategemea sana kazi yake hiyo ili aweze kuhudumia familia na kulipa deni la benki. Alijaribu sana kuomba kurudishwa KAZINI, lakini haikuwezekana kutokana na kuwa rekodi yake ya kufanya kazi vibaya ilikuwa imezidi. Siku zilikuwa zinazidi kwenda, Benjamin akitafuta kazi huku na huko bila ya mafanikio. Na sasa alikuwa hajalipa marejesho ya benki kwa miezi 4. Benki walikuwa washaanza kutishia kuuza nyumba yake endapo ataendelea kutolipa. Muda ulikwenda na ikawa wazi kuwa hakuwa akiweza kulipa deni hilo. Angel alikuwa na huzuni, kwani alijua yeye ndiye aliyemsababishia hayo mumewe. Hivyo akaamua kwenda alipokuwa akifanya kazi mumewe ili kuonana na bosi, angalau amwombee mumewe arudi kazini. Bosi huyo alimweleza Angel kuwa haitawezekana. Angel aliomboleza sana akieleza hali halisi wanayopitia. Bosi huyo alikubali, lakini kwa sharti moja. Alimtaka Angel alale naye. Angel hakuamini alichokisikia. Alijaribu kumwomba bosi huyo asifike huko, lakini bosi huyo alidai kuwa siku atakapokuwa tayari aseme na mumewe atarudishwa kazini. Angel aliazimia moyoni mwake kuwa hatokaa afanye jambo kama hilo hata siku moja. Lakini alipokuwa nyumbani akimwona mumewe anavyohangaika, alikuwa akikumbuka kuwa yeye ndiye aliyesababisha hayo yote. Hivyo baada ya wiki moja alienda tena ofisini hapo na kumweleza bosi huo kuwa yuko tayari. Bila kuchelewa, bosi akapanga sehemu ya kukutana, wakakutana na kumaliza mambo yao. Siku 2 baadaye Benjamin aliitwa na kuambiwa kuwa wamemfikiria, hivyo amerudishwa kazini akiwa na onyo la mwisho la kuwa makini wakati wote hawapo kazini. Alifurahi sana, hakujua nini kilitokea nyuma ya pazia ili yeye arudi kazini. Ilipofika miezi kadhaa, kulikuwa na afadhali kwenye familia yake, wakafanikiwa kumaliza deni lao, lakini moyoni Angel alikuwa na mzigo mkubwa sana wa usaliti, licha ya kuwa walikuwa wameanza kurudi kwenye mstari. Siku moja aliamua kumwita mumewe na kumweleza ukweli, kwani alichoka kuishi na mzigo moyoni. Akiwa analia, Angel alimweleza kila kitu mumewe. Habari hiyo haikuwa nzuri kwa Benjamin hata kidogo. Alipandwa na hasira sana. Alimlaumu mkewe kwa kufanya kitendo hicho. Alidai yeye ni mwanaume, lazima angepata njia ya kutatua matatizo. Hakuweza kuvumilia. Siku iliyofuata alimwambia mkewe kuwa hawezi kuendelea naye tena, hivyo waachane mara moja na talaka zitafuata hapo baadaye. Angel alijaribu kueleza nia yake haikuwa mbaya, lakini Benjamin hakumwelewa. Benjamin akamrudisha Angel kwao na baada ya muda wakaachana rasmi, huku Benjamin pia akiacha kazi katika ofisi hiyo, kwani alishindwa kuendelea kumwona bosi huyo ambaye alitembea na mkewe. Je, unadhani nani mwenye makosa, Angel au Benjamin? Tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ya Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.